Novemba 26 mwaka 1986 ndo siku aliozaliwa Ali Saleh Kiba, King Kiba, pasua kichwa, akiwa kama kifungua mimba wa Bi Tombwe Njere pamoja na Saleh Omari. Alikiba ni kaka wa nduguze wawili, Abubakar Kiba alimaarufu kama Abdu Kiba pamoja na Zabibu Saleh Kiba. Alikiba alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi ya Upanga jijini Dar es Salaam. Akiwa shule ya msingi, Alikiba alivuma sana kwa umaarufu wake na uwezo wake mkubwa wa kuimba na kucheza nyimbo tofauti tofauti za wasanii mbalimbali kwa miaka hiyo. Alihitimu elimu yake ya msingi na kujiunga na sekondari, lakini sina hakika sana kama alipata elimu ya chuo kikuu kwa kuwa katika maktaba ya Hot Chamber sijakutana na taarifa zinazohusiana na Alikiba kupata elimu ya chuo kikuu. Kwa mantiki hiyo, Alikiba hakupata elimu ya chuo kikuu. Baada ya visanga vyote hivyo, Alikiba na kuhitimu elimu yake ya sekondari, alianza harakati za mziki miaka hiyo mingi iliyopita. Alikuja kutoboa mnamo mwaka 2007 alipokuja kutoa albamu yake ya Cinderella, album ambayo ilivuma na kupendwa sana na watu wengi. Ilikuwa ina nyimbo tofauti tofauti kama Cinderella pamoja na Usiniseme, ni nyimbo ambazo zilikuwemo kwenye album ambayo ilitikisa na kumpa jina kubwa sana King Kiba himself katika nchi nzima ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania kama Kenya, Uganda na nchi nyingine tofauti tofauti, hata kumpa mashavu nje ya bara la Afrika. Mnamo mwaka 2008 Alikiba alitoa album nyingine ambayo ilienda kwa jina la Alikiba For Real, ambayo ilimpa mashavu mengine makubwa zaidi hata kumfanya apate kupata fursa ya kuungana na wasanii mbalimbali wa Afrika kwenye kundi la 18, kundi ambalo liliandaliwa na msanii mkubwa kutoka Marekani Robert Kelly, yani R. Kelly. Movement ambayo ilikuwa ina nia ya kuonyesha thamani ya Uafrika wetu na kitu kilichomo Afrika na ubora wa Afrika na vitu vinavyoandaliwa na Waafrika na ubora mwingi na vitu tofauti tofauti vinavyopatikana Afrika. Hizo ndo movement zilizokuwa zikisimamiwa na kundi la 18. Baada ya mashavu yote hayo, Alikiba aliweza kudisturb airwaves za Tanzania kwa kuvunja rekodi mbalimbali. Alikuja alivunja rekodi kuanzia mwaka 2012 mpaka 2015. Amevunja rekodi nyingi kwa kuchukua tuzo tofauti tofauti katika tuzo za Kili. Alichukua tuzo nyingi zikiwemo tuzo ya kwanza ikiwemo tuzo ya mwanamuziki bora wa rumba, Best Collab of the Year, Best Performance Artist, mtunzi bora wa mwaka, Afropop. Alikiba ameshika tuzo nyingi sana, ukianza kuelezea si chini ya tuzo 25. Zilizidi kumpa kichwa kikubwa na kumfanya kuwa msanii bora zaidi barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Baada ya kipindi kirefu cha Alikiba kutikisa airwaves za Tanzania, mwaka 2016 King himself alisimama kufanya nyimbo zake, hakuimba nyimbo tena mwaka mzima. Alikuja kurudi kwa kishindo kwa kufanya nyimbo ambayo ilimpa heshima kubwa zaidi na kuonyesha kuwa kiti chake cha ufalme kilikuwa kikimgoja the King himself. Alikiba alitoa nyimbo ambayo ilitikisa Tanzania na East Africa kwa ujumla, bila kusahau Afrika nzima, nyimbo ambayo iliwavutia watu wengi, watu ambao walitoa comments tofauti tofauti kwa kuelezea kuwa Alikiba amevunja rekodi na kufanya vitu ambavyo ni amazing. Watu wengi wanashindwa kuacha mziki na kurudi tena, yani kustop, kutia pause afu karudi tena, lazima ukute watu wamekwisha karia kiti chako. Aliweza kushindana na Diamond Platnumz, ingawa Diamond alikuwa ameuweza sana katika soko la East Africa, aliteka East Africa nzima pamoja na Afrika kwa ujumla, lakini Alikiba alikuja kuristurb zile soko lote ambalo alikuwa amelishikilia Diamond, na wakaanza kwenda sambamba na kutikisana huku na kule, huku na kule, mpaka sasa ni washindani wa jadi kama Simba na Yanga. Alikiba kuishia hapo, Alikiba akajiunga na Rockstar 400 wanaita hivyo. Alikiba baada ya kujiunga na Rockstar 400 ndivyo alivyozidi kupata mashavu makubwa zaidi, hata akapata fursa ya kuwa na hisa zake katika kampuni ya Rockstar 400.
Hivyo basi, Alikiba ni mmoja kati ya wasimamizi ya wasanii mbalimbali ambao wanasimamiwa na Rockstar kama vile Omari Nyembo, Ommy Dimpoz kwa Pose, pia na wasanii wengine tofauti tofauti wanaosimamiwa na Rockstar 400. Mbali na mafanikio yote hayo, Alikiba inasadikika kuwa ana mjengo wa gharama zaidi sana. Pia inasadikika kuwa Alikiba ana utajiri usiopungua dola milioni 4, yaani ni sawasawa na bilioni 8 za Kitanzania. Oh, what the hell. Ni mafanikio makubwa sana sana. Mbali na kuwa na mafanikio hayo, Alikiba pia anasemekana kuwa ana watoto wasiopungua watatu, ingawa kuna mtoto wa nne inasadikika anakuja. Mtoto wake kwanza anaitwa Amia Kiba, mwingine anaitwa Chami Kiba na wa mwisho anaitwa Prince Salim. Huyu ndo mtoto wake wa pekee wa kiume, ndio maana anaitwa Prince. Hiyo ni historia fupi inayohusiana na King Kiba himself. Unaweza kusubscribe na kulike, kutia comment ili uweze kupata taarifa na historia tofauti tofauti za wasanii mbalimbali. Na kwa mtiririko wa makala zetu kwa kipindi kinachokuja tutakuletea historia ya Diamond Platnumz. Kuna mwingine ni dada yetu Lady Jaydee anaitwa Judith Wambura na wasanii wengine tofauti tofauti. Pia tumeshawahi kufanya historia ya Masanja Mkandamizaji, kuna Vanessa Mdee, AY na wasanii tofauti tofauti na watu mbalimbali. So jiandae kupata makala ambazo zimeshiba kwa ujazo mkubwa zaidi ili uweze kuenjoy na kujua mambo mbalimbali yanayohusu wasanii wetu wa Kitanzania na watu mbalimbali kutoka bara la Afrika. Asante sana. Keep it up.